Haya ni maeneo ya Mkwakwani na leo ni Jumanne, mechi ni kesho Jumatano, lakini tayari kumeshapendeza. Jezi za mnyama, jezi za wananchi Yanga, jezi za Azam pia zinapatikana hapa tayari mapema kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kesho mambo yanakuwa ni mazuri. Watu hawataki kulaza damu mapema. Mchezo mkubwa unasubiriwa hapa Mkwakwani ni kati ya Yanga dhidi ya Azam ambao ndio unaanza hapo kesho, na kama ambavyo unaona wauza jezi tayari wameshatua hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa ni mazuri. Mechi kubwa na mambo makubwa yanaendelea kufanyika hapa Mkwakwani. Mkwakwani imeshanoga kama ambavyo unaona hapo. Jezi zimetaradadi. Hii inaashiria kwamba kesho kuna mechi kubwa. Kesho kuna vita kali hapa Mkwakwani kama ambavyo unaona jezi tayari zimesha tandazwa hapa tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Hii ni leo. Unaweza kusema labda leo kuna mechi hapa, lakini nikupe tu taarifa kwamba hii sio kwamba kuna mechi leo. Mechi ni kesho, lakini tayari kama ambavyo unaona Mkwakwani imeshanoga, jezi zinauzwa hapa. Hii inaashiria kwamba mchezo tayari umeshakwisha karibia au umeshakwisha kukwiva. Yanga dhidi ya Azam FC ndio wanaanza, kisha kesho kutwa ni kati ya Simba dhidi ya Singida Fountain Gate FC. Na Mkwakwani ndivyo ilivyo kwa sasa, imeshanoga, imependeza, jezi zipo za kutosha. Kutoka Mkwakwani jezi za wananchi zinaendelea kutamba hapa, lakini pia zipo jezi za mnyama, zipo jezi za mnyama. Jezi za Azam kesho wanacheza, lakini ni chache, lakini sio mbaya, pengine wamechelewa wauza jezi za Azam. Lakini kama ambavyo unaona hapa jezi za Simba, jezi za mnyama, jezi za wananchi zipo za kumwaga. Hii inaashiria kwamba mchezo upo karibu kuanza kesho hiyo. Uwanja wa Mkwakwani hapa tayari mambo yameanza kunoga. Unaweza ukasema mechi ni leo, kumbe ni kesho.